Hujambo na karibu sana katika ripoti ya hivi punde kutoka huko vita vya Urusi na Ukraini. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anaitumia Ukraini kama eneo la kufanyia majaribio kivipi na nani kasema? Karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Kurushwa kwa kombora la ballistic la bara yani ICBM huko eneo la Dnipro nchini Ukraini leo Novemba 21 limeonyesha ya kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin anayetumia Ukraini kama eneo la kufanyia majaribio ya silaha. Rais Volodymyr Zelensky amesema hayo baada ya kuripotiwa kwa shambulio hilo kubwa la kombora la kuvuka bara maarufu kama ICBM. Zelensky amesema katika taarifa yake kwenye mtandao wa kijamii ya kwamba leo mnamo Novemba 21 lilikuwa kombora jipya la Urusi. Mwendo wake wa kasi na kimo chake hudokeza uwezo wa duara ya bara lote. Uchunguzi unaendelea. Ni wazi kwamba Putin anaitumia Ukraini kama ardhi ya majaribio. Ni wazi pia ya kwamba anaogopa maisha ya kawaida karibu naye, maisha ambapo watu wanaishi kwa heshima, Zelensky amesema wakati wa maadhimisho ya siku ya heshima na uhuru wa Ukraini, akikumbusha juu ya mapinduzi ya Orange mwaka 2004 na mapinduzi ya EU Maidan mnamo mwaka 2013 na 14. Mkuu wa nchi ya Ukraini amekumbusha pia kuwa Moscow inataka kupata makombora mapya duniani ambayo ni kutoka Korea Kaskazini pamoja na nchi ya Iran. Putin atafanya lolote kumfanya jirani yake kuteleza nje ya uwezo wake na amemshukuru kila mwanamume na mwanamke wa Ukraini sawa ambao hutetea Ukraini kutoka kwa uovu huo kwa ustahimilivu, ushujaa na nguvu. Zelensky alimaliza kwa kusema hivyo. Pia nakukumbusha kwamba unaweza ukajiunga na grupu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita nimekuwa nikiyaweka moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Hivyo basi nawe ukiwiwa unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la habari kwa njia ya WhatsApp. Unaweza sasa ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Hiyo ndiyo nambari pekee ambayo pia itakuwezesha kupata habari na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu la WhatsApp. Jeshi la anga la Ukraine hapo awali liliweza kuripoti ya kuwa vikosi vya Urusi vilizindua ICBM, yani Intercontinental Ballistic Missile ya kawaida pamoja na makombora saba ya cruise na kombora la Kinzhal Ballistic dhidi ya mji wa Mashariki ya Kati wa Dnipro asubuhi ya leo Novemba 21. Takribani watu wawili wamejeruhiwa na majengo kadhaa ikiwemo kituo cha kurekebisha tabia kwa watu wenye ulemavu kiliharibiwa. Pia jeshi la anga liliripoti kutungua makombora sita ya cruise. Hiyo inaashiria mara ya kwanza kwa Urusi kupeleka Intercontinental Ballistic Missile, yani kombora la bara katika vita dhidi ya Ukraini muda mfupi baada ya Marekani kuiruhusu Ukraini kufanya mashambulizi nchini Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu ya Magharibi, na Urusi iliboresha sera yake ya kutokomeza silaha za nyuklia. Bado haijulikani ni aina gani ya ICBM imezinduliwa. Pia kombora hilo lilirushwa kutoka Astrakhan Oblast kusini mwa Urusi iliko zaidi ya kilomita 700 mashariki mwa Dnipro. Nacho kituo cha mawasiliano cha kimkakati cha Ukraini kimesema ya kuwa Ukraini imekuwa ni nchi ya kwanza duniani ambapo kombora la balistiki lenye uwezo wa bara limeweza kutumika rasmi. Pia kituo hicho cha mawasiliano ya kimkakati Ukraini maarufu kama Strategic Stratcom kimesema watafanya kila kitu kuhakikisha kwamba Urusi inakumbukwa katika historia kwa uhalifu wake. Shirika hilo limeweza kusema hivyo. Urusi pia kwa kutumia kombora la ballistic Continental ICBM dhidi ya Ukraine itakuwa ongezeko la wazi kwa Moscow. Msemaji wa masuala ya nje kutoka Umoja wa Ulaya wa kuitwa Peter Stano amewaambia hivyo waandishi wa habari leo baada ya shambulio hilo. Wakati wakitathmini ukweli kamili, ni dhahiri kuwa shambulio kama hilo litakuwa linaashiria ongezeko lingine la wazi kutoka upande wa Putin, Stano amesema hivyo. Wakati afisa mmoja wa Ukraini ambaye hakutajwa jina ameliambia shirika la habari la ABC News ya kwamba Ukraini ilikuwa ni asilimia 95 baadhi ya Urusi ilitumia ICBM. Afisa wa Magharibi aliyenukuliwa na chombo cha habari cha kupinga madai hayo akisema ilifanana na kombora la balistiki la mara kwa mara. Urusi bado haijazungumzia mara moja kuhusu taarifa hiyo, na katika kanda ya video moja iliyosambazwa pakubwa katika vyombo vya habari ambako pia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi wa kuitwa Maria Zakharova alipokea simu wakati wa mkutano wa waandishi wa habari akionekana kutotaka kueleza taarifa kuhusu mashambulio ya makombora hayo ya ballistic. Zakharova baadaye alidai alikuwa anauliza tu wataalamu ikiwa hiyo ni maada yao, na jibu lilikuja wakati wa mkutano kwa kusema Wizara ya Mambo ya Nje haitoi maoni, hakuna njama. Iwapo matumizi ya silaha kama hiyo yatathibitishwa rasmi, itaashiria mabadiliko ya upimaji na ubora katika vita kulingana na Stano, ambako pia kwa mujibu wa msemaji huyo amesema Urusi inacheza kamari ya nyuklia, iwe inamaanisha hivyo ni vigumu sana kuona, wanafahamu tu kuwa hilo haliwajibiki na hilo ni tishio la kimataifa. Amesema hivyo msemaji huyo kutoka Umoja wa Ulaya wa kuitwa Peter Stano siku ya leo baada ya kuripotiwa kwa shambulio kubwa la Urusi la kombora la ICBM, yani kombora ambalo lina uwezo wa kuvuka bara moja hadi bara jingine. Mwisho wa taarifa hii, pia nakukumbusha kwamba unaweza ukajiunga na grupu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita nimekuwa nikiyaweka moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Hivyo basi nawe ukiwiwa unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la habari kwa njia ya WhatsApp. Unaweza sasa ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Hiyo ndiyo nambari pekee ambayo pia itakuwezesha kupata habari na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu la WhatsApp. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo.